Nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa darasa letu la elimu ya kiroho, na wakati huu tuko katika sehemu ya pili ya yale mambo ambayo yameliweka kanisa gizani. Katika utangulizi niliweza kufundisha kwamba kanisa liko gizani si kana kwamba watu wanatenda dhambi ya kuzini, kuiba, wa majambazi, kuroga, bali nilisema ipo miiko ya imani ambayo imelifanya kanisa liwe katika giza. Ile misingi ya kiimani imepotea, watu wameingia katika misingi ambayo inalihamisha kanisa kuliweka gizani. Maana baada ya kumtumikia Yesu Kristo aliye hai, wanajikuta wanatumikia miungu mingine. Kwa hiyo Yesu akitazama kanisa alioni, kwa maana limetoka katika misingi yake. Katika jambo la kwanza ambalo niliweza kufundisha ni juu ya habari ya fungu la kumi. Nikasema kwamba mtu yoyote yule atoaye fungu la kumi na apokeaye, basi hajamjua Kristo, ameukataa ukuhani wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo kanisa au wafuasi wa hiyo mafungu ya kumi, Kristo aweza akawaona katika misingi ya kanisa, maana unakuwa umemkana. Sasa ni sehemu ya pili, au nataka niseme na wewe katika jambo la pili ambalo na lenyewe katika mtazamo wa kanisa na watu wanaona kama vile ni neno la Mungu, ni wanafuata misingi ya kiimani, lakini na lenyewe ni sehemu ya kupotoka, ni sehemu ya upotevu wa misingi ya kiimani. Jambo la pili ni ushirika wa meza ya Bwana. Watu ambao wameamini katika ushirika wa meza ya Bwana kwamba wanatengeneza mikate wanakula, na wengine wanakuwa na juisi wanakunywa kama ushirika, eti ni ushirika wa meza ya Bwana, kwamba wanakula mikate ile kama mwili wa Yesu na juisi zile wanazokunywa kama ni damu ya Yesu Kristo, kwamba ni ushirika wa meza ya Bwana. Sasa hilo na lenyewe ni jambo la upotevu ambalo limeliweka kanisa gizani kwa wale wanaofuata. Ikumbukwe kwamba nilisema kwenye fungu la kumi, mashahidi wa Yehova ndio walio sahihi na wanaolifuata vizuri. Kwa hiyo unaweza kujifunza kwao katika hili la fungu la kumi, lakini sasa wenyewe ndio wamepotea zaidi katika habari hizi za ushirika wa meza ya Bwana, maana wenyewe wana utaratibu wa kila muda kukaa katika ushirika huo kwamba wanashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo ikumbukwe ya kwamba kabla Yesu hajaja, hii meza ya Bwana ilikuwepo kama Pasaka ambayo iliamuliwa katika ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Kwa hiyo ikaamuliwa hivyo ukumbusho, kawa ni kila mwaka inatengenezwa kama Pasaka ambayo iliwafanya wana wa Israeli kutoka Misri, mkombozi. Kwa hiyo huo ushirika wa meza ya Bwana, mikate isiyotiwa chachu, ukawa na mwendelezo mpaka anakuja Kristo Yesu. Sasa Yesu, Biblia inaniambia kwamba ikafika wakati wa sikukuu ya Pasaka, akawaambia wanafunzi wake wamwandalie Pasaka. Alipokuwa akila, alichukua mkate, kamega, akawapa, akasema, gawaneni ninyi au twaeni mle, kwa misingi ya ukumbusho kwamba huu ndio mwili wangu ninaotoa, na kikombe hiki mkinywe wote kwa ajili ya kwamba hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kuna neno moja ambalo linanukuliwa na aliandika Mathayo tu katika waandishi, ambaye alisema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Na maana kila anayetumia hilo sasa hivi, anayefanya ushirika wa meza ya Bwana, ni kwa ajili ya neno hilo alilolisema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Lakini nitake kukuambia ya kwamba ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ile ya 14, sura ya 10 na ule mstari wa 14, sura ya 10 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni au Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu. Je, hawana ushirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoa sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Na sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kumnywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, nipende kusema ya kwamba jambo hili la ushirika wa meza ya Bwana, ikumbuke kwamba kuna chakula ambacho kilitolewa kule jangwani, ambacho kile chakula hakuna mtu aliyekitengeneza. Lakini wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani wako jangwani, Biblia inasema chakula kile kilichoitwa mana kilishuka na malaika kutoka mbinguni. Watu waliamka asubuhi wakaenda kuokota chakula kilichoshushwa na malaika. Lakini bado Yesu anakuja. Ukisoma Biblia Yohana Mtakatifu sura ya 6 na 48 mstari wa 48, Biblia inasema baba zenu waliila ile mana wakafa jangwani, lakini leo mnapokea chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa Bwana ambacho ndiyo mwili wangu, ili mtu alaye chakula hiki awe na uzima. Kwa hiyo sasa fananisheni, hata kama Paulo anasema naongea na watu wenye akili, kile chakula kililetwa na malaika maalum na watu wakakipokea, lakini Biblia inasema akikuwa na utukufu na uwezeshi wa kuwafanya watu wawe hai, na kililetwa na malaika. Lakini leo watu wanatengeneza mikate. Kuna sehemu nilienda kanisa moja nikakuta wana vile biskuti inaitwa Benteni, alafu wana juice cola, ndio wanashiriki eti meza ya Bwana kwa kula Benteni na kunywa juice cola kama damu ya Yesu. Hii ni sanamu, ni ibada ya sanamu. Ndio maana Paulo anasema ikimbieni, maana vitu vile vinavyotolewa vinatolewa kwa mashetani, sio kwa Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa maana huwezi ukaniambia kwamba juice cola tuifanye iwe damu ya Yesu au mkate unaofinywangwa na mtu tuufanye kuwa mwili wa Kristo. Bali yeye wakati anaongea yale alisema sitakula tena mazao hayo ya mizabibu. Kwa hiyo katika mambo ambayo alisema imekwisha pale msalabani ni pamoja na hili, maana hili lilikuwa linaendelea katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya amelimaliza. Yeye ndiye Pasaka. Kwa hiyo kwa kutoa mwili wake tunamula katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo mwili wa Kristo. Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 4 sema hamtaishi kwa mkate tu bali kila neno. Kwa hiyo neno la Bwana ndiyo chakula, ndiyo mwili wa Kristo, ndiyo tunamula katika neno. Lakini usitengeneze vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu, sanamu, alafu ukaisema ninashiriki mkate huu kama mwili wa Kristo. Hauna hadhi, hauna thamani, hata kama ile mana iliyoshuka jangwani iliyoshushwa na malaika. Sasa wewe wawezaje kusema kwamba biskuti ndio ifanye kuwa mwili wa Kristo? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ikimbieni sanamu, bali anaposema tubarikicho, yani tunapobariki, tunapoumega mkate tukabariki, ni mwanadamu kwamba lazima apate chakula cha tumbo, chakula cha kawaida cha tumbo. Kwa hiyo kila tulapo tunaitangaza mauti ya Bwana. Kila tulapo, ndio maana tunaombea chakula kwa kubariki, tukitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini sio kwamba iwe ibada maalum ya kwamba chakula hiki tulichokiandaa sasa, mkate huu, kwamba ndiyo mwili wa Kristo, au juisi hii Ndiyo damu ya Kristo. Hiyo ni ibada ya sanamu. Wapentekoste wameweza kuwaponda sana Wakatoliki katika ibada zao kwamba wana ibada za sanamu. Lakini sasa wewe nawe ambaye bado uko katika hii hali ya ushirika wa meza ya Bwana kwa kutengeneza vitu ambavyo Biblia inaniambia vimetolewa sadaka, sanamu, umetoka kwa mashetani, nao unavishiriki, alafu unaosema hawa kwamba wana ibada ya sanamu, au kwa kuwa wenyewe ushiriki hiyo meza kwa kila siku. Maana wenyewe wa Pentekoste sasa wametengeneza mfumo kwamba watakuwa wanatengeneza mwaka baada ya mwaka, lakini haina tofauti na yule anayekula kila siku na wewe ambaye umetengeneza mwaka kwa mwaka, imada umetengeneza kwamba ni chakula maalum, ibada ya kwamba ni ushirika wa meza ya Bwana, tunakula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu kwa kutengeneza vitu vilivyofinyangwa na kutengenezwa kwa mkono wa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kufahamisha hivyo kwamba katika mambo ambayo yamelifanya kanisa kuingia gizani, mambo ya ni kama hayo. Huwezi ukaniambia kwamba unashiriki meza ya Bwana. Hili ilikuwa ni Pasaka. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, wanamuuliza ni wapi unatairia Pasaka? Anawaagiza kwamba nendeni katika mji fulani, mtamuona mtu, mtamwambia kwamba Bwana ametutuma ili tuweze kumwandalia mahali hapa Pasaka. Kwa hiyo ilikuwa ni Pasaka. Lakini Pasaka ilikuwa ni kivuli, yani kivuli cha kutuleta katika agano la Kristo. Ndio maana ile damu ya ukombozi, damu iliyo mnyama aliyechinjwa, waliyemula na kwenye hiyo Pasaka, ndiye Kristo mwenyewe, ndiye Pasaka. Sasa twawezaje kuazimisha tena kwa kula mikate isiyotiwa chachu na kunywa majuisi, alafu tukisema ndio ushirika wa meza ya Bwana? Kwa sababu katika yale Yesu aliyosema imekwisha msalabani, basi na lenyewe limo. Kwa hiyo Yesu tumule katika neno lake, maana yeye ndiye neno. Anasema mimi ndiye neno, na chakula hiki ninachowapa kitawapa uzima, kwa maana baba zenu waliila mana wakafa jangwani. Sasa unataka kuniambia chakula hiki ambacho kinafinyonga na wanadamu, mikate na majuisi, yana utukufu zaidi ya chakula kile ambacho kilishushwa na malaika, watu wakakipokea wasijue kwamba kimetoka wapi? Hata kama wewe ungekuwa unatumia akili. Ndio maana Paulo anasema na Wakorintho, anasema nasema na watu kana kwamba ni watu wenye akili. Kwa hiyo na wewe tumia akili ya kufahamu hili kwamba haiwezekani itengenezwe vitu vilivyofinyangwa. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba vimetoka kwa mashetani wala si kwa Mungu. Na anasema kwamba ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vimeweka kanisa gizani, hili ni jambo la pili muhimu kabisa ambalo mwana wa ufalme, ukitaka kuwa mfuasi wa Kristo, umuone Yesu Kristo, lazima utembee katika misingi na miiko ya kiimani. Huwezi ukawa unakula vitu vilivyosongolewa, ibada za sanamu, unasema ninamfahamu Yesu na ukamuona Yesu katika misingi hiyo. Kwa hiyo mwana wa ufalme, endelea kufuatilia. Nisema yako mambo manne ambayo nitazungumza na wewe. Hili ni jambo la pili la ushirika wa meza ya Bwana, na lenyewe ni alama, sio kwamba lina usahihi na uhalali wowote. Tunapokula neno la Mungu, basi tunakuwa tumeshiriki meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Usahau subscribe, comment na kushare. Tumie jumbe zako, nami nitaweza kujibu kadiri ya Mungu alivyonijalia neema hii. Maana haya mambo Biblia inasema yalifichwa toka kizazi, lakini yanafunuliwa kwa watu maalum ambao Mungu alipenda kuwajulisha siri zake. Kwa hiyo katika mambo hayo ambayo yamelitia kanisa kwenye giza, ni hilo jambo la pili la ushirika wa meza ya Bwana. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.